Yesu.
Bwana asifiwe.
Amu ejo ororei le Nkai, enaa kara nanu enkaina, nira iyie enkeju.
Neno la Mungu linasema inawezekana mimi ni mkono, wewe ni mguu, mimi ni kichwa, wewe ni shingo.
Nara nanu elukunya, nira iyie orgos. Ore ewueji nemetii nena kiungoni pookin,
Sehemu ambayo viungo vipo vyote,
nemitashe ina ilo sesen.
hiyo mwili haiwezi kusimama.
Misisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Akajo taata misisi Yesu mpaka otoning ajo kai kitii.
Nasema Bwana asifiwe, ujitambue kwamba tuko wapi.
Eniiruk oltung'ani Enkai pisiai.
Mtu ukimkubali Mungu na ukubali kumtumikia,
Enitai kewon aitaa olasar tedukuya Enkai,
ukijitoa kama dhabihu mbele za Bwana,
naa kitai sinye Enkai kewon tenkaraki ayie.
Mungu naye anajitoa kwa ajili yako.
Akatejo enitai kewon tedukuya Enkai,
Nimesema ukijitoa mbele za Bwana, Mungu naye anajitoa kwa ajili yako.
naa kitai sinye Enkai kewon tenkaraki ayie. Misisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Eniimaa entemata nijo kitung'uayie Enkai.
Inawezekana ukapitia jaribu ukasema Mungu ameniacha.
Enikiorikini ake duo aim ewueji neme nitamisho.
Inawezekana ukapitishwa mahali ambapo panauma,
Piimbitibit adol ajo enikitung'uayie Enkai.
ili uwaze moyoni mwako kwamba Mungu ameniacha,
Kake ewueji naa naidoki piilo alo apuku tiatua ewang'an ino.
lakini ni sehemu unayepita ili utoke kwenye uzidisho wako. Bwana asifiwe.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mrs. Olaitoriani.
Bwana asifiwe sana.
Mrs.
Ore inewueji netudung'o osiligi loltung'ani,
Olaitoriani. Mahali akili ya mtu imefika, hapo ndipo mwanzo Mungu anatokea.
naa tinewueji enkilepunoto enkishui ino. Ore ewueji nikironyaki,
Mahali ambapo umegandamizwa, hapo ndipo utainuliwa.
naa tinewueji kidumuni. Ore inewueji nikitainyeki,
Mahali ulipogandamizwa, pale ndipo utainuliwa.
naa tinewueji kilepunyeki. Haleluya!
Bwana asifiwe.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Miurishoi.
Usiogope.
Miurishoi aikata.
Usiogope hata siku moja.
Miurishoi enkanashe ai.
Usiogope dada yangu.
Nchoo kikweniyieki.
Wacha watu wakucheke.
Nchoo kiari.
Wacha watu wakupige.
Nchoo kimiratoki.
Watu waseme sio kitu.
Nchoo kidol ajo itahala.
Wakuone kwamba umelegea.
Ore kelo tinewueji, naa tinewueji edoli Enkai.
Lakini hapo ndipo Mungu anaonekana.
Haleluya! Haleluya!
Bwana asifiwe.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Eniponu nirare.
Mkija wawili,
Nijo akeyie kira yiok are.
usiseme tuko wawili.
Etii malaikani ene.
Kuna malaika wapo hapa.
Eniponu nirara uni.
Mkija watatu, wapo malaika.
Etii malaikani ene. Ees Enkai embae tenkaraki iyie.
Watafanya mambo kwa ajili yako.
Ees Enkai embae tenkaraki emayian ino.
Watafanya mambo kwa ajili ya mji wako.
Ees Enkai embae tenkaraki enkishon ino.
Watafanya mambo kwa ajili ya uzao wako.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Aata ororei obo.
Nina neno moja.
Kiata embae nabo niyieu nikias enaa kanisa.
Kuna jambo moja nataka tulifanye kama kanisa.
Naa ekias amu aikidolta ake openy ajo ekenarikino pikias.
Na tutafanya, maana inaonekana kwamba inawezekana tukafanya.
Naa kaiteng'eni embae nabo tenkai.
Nimejifunza kitu kimoja kwa Mungu.
Eniyieu niasaki Enkai, tang'asa taasaki Enkai ina tasat naata osarge.
Ukitaka kumfanyia Mungu, fanyie Mungu kwa kitu ambacho kina uhai.
Amu yiolo entoki naata osarge naa akiro kila enkolong.
Kitu chenye uhai. Kila wakati nazungumza.
Akirarita ake.
Kila wakati nazungumza.
Atiaka Enkai embae nabo.
Nikamwambia Mungu kitu kimoja.
Aimayie orbuket le Nkai.
Nimepitia jangwa Mungu na sina cha kutoa.
Nemaata entoki naitayu. Enajo adapita orbene lai, nemadolta emesai nikiridhisha.
Nikiangalia mfuko wangu sina hela ambayo itakuridhisha.
Misisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Kake ore tenkaraki esiai oonkaik ainei, naa kaisis iyie.
Lakini kwa ajili ya kazi ya mikono yangu nitakusifu wewe.
Ore tenkaraki kinchoo eng'eno nagut, ore tenkaraki nkiteng'ena maiko paisiai iyie, naa kaitayu ororeta penkisiai iyie.
Kwa ajili umenipa ufahamu, kwa ajili umenifundisha namna ya kukutumikia, nitakutumikia
Ore tiatua eroruata naitayio, naa tinewueji edoli Enkai.
katika kila hatua. Hapo ndipo Mungu ataonekana.
Amu ayewuo naaji nanu maata hoo nyoo.
Mimi nilikuja sina chochote,
Kake ashe Enkai amu aishorua 118,000.
lakini asante Mungu, maana nimepata 166,000.
Ore nena naitayio Enkai naa ninye duo naishiakinore taata.
Hayo ambayo yameonekana mbele za Mungu ndio ilikuwa inafaa kwa siku ya leo.
Ore aitashe najo maata hoo nyoo.
Je, kama ningesema sina chochote?
Kumbe kira taa oshi kasisi mchungaji.
Kumbe sisi ni matajiri, mchungaji.
Kira kasisi.
Sisi ni matajiri kweli.
Amu enejo aing'urai oltung'ani nkomomi nijo kuna nemeeta duo nalaisani.
Ukiangalia nyuso kama hizi, inawezekana hawana chochote.
Olairritani.
We,
Enijo aing'uraa kulo tung'anak meeta duo nena ropiyiani.
ukiwaangalia wapi, inawezekana hata hiyo hela walikuwa hawana.
Kake kira kasisi.
Lakini tu wao zilikuwa Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Kira kasisi. Nikidoli ajo itajeuo.
Neno la leo linasema usiogope ukionekana umeokoka.
Miurishoi ajo enikidoli
Umeokoka. Mathayo 10 mstari wa 32.
Isoma tesiokinoto Matayo 10 orkereri le 32.
Mathayo 10:32.
Nisoma likae tung'ani Luka 9:26.
Mwingine asome Luka 9 mstari wa 26.
Embung'ata Bibiliani amu maata erishata.
Shikeni Biblia kwa sababu sina muda, nina muda mfupi.
Ndio.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ajo akejeu ilewa tiatua ena kanisa.
Mungu ameonyesha kwamba wanaume wanaokoka,
Niteng'eni neponu ilewa loota euriata Enkai.
wanafundishwa, wanainuka watu wenye hofu ya Mungu.
Ore peeponu ilewa loota euriata Enkai.
Watu wenye hofu ya Mungu wakiinuka,
Ore peebau enkata netaa kisiligita olairritani ajo eboloki iwueitin.
ikifika mahali ambaye mchungaji anaona kama sasa nimepata tegemezi, mikono ya kunisaidia, wale wanapigwa, alafu wakipigwa wanarudi nyuma.
Niitie ninche olairritani. Nejo Enkai ematoomonoki eishoi oolewa natii kanisa.
Kwa hiyo nilipokuwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia tuombee uzao wa kiume ndani ya kanisa, kwa sababu kuna vita unaifanya na uzao wa kiume.
Ore kulo barnot likintubulututa tiatua mumaisho,
Hawa vijana tunayewakuza katika ulimwengu wa roho,
kulo kutitik likiata akeyie lijo loo Luka,
hawa tunayewainua kama wakina Luka na wengine na wakina Manueli,
oloo Manueli tenewuei, akeeta olarrabal kitok naleng.
kuna vita kubwa ulimwengu wa roho ambayo inawashambulia
Ore eishoi oolewa tiatua enewuei
uzao wa kiume ndani ya kanisa.
akironyitae.
Kuna kitu kinachowakandamiza,
Ore enaibalunye Enkai
kitu Mungu alichosema,
mekure eeta engolon ina kiyang'et.
hiyo kitu haina tena nguvu.
Amu egol oshi olarrabal limiyiolo ajo kanyoo iarare.
Unajua vita unayepigana ambao juu unapigana na nini ni ngumu,
Kake enibalunye ilo arrabal naa kemelok amu iyiolo ajo kanyoo itii aarare.
lakini ukiwa unapigana na vita ambao unaelewa kwamba hii vita napigana na nini ni rahisi.
Misisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Ore ena metabaluaki
Kwa sababu tumepata huo ujumbe kutoka kwa Mungu, tufunge sasa viuno, tusimame tukaombe, ili kuanzia leo wanaume walioko ndani ya kanisa na wengine watakayekuja na wengine watakayezaliwa, hiyo marufuku tunaiweka ulimwengu wa roho.
aimata enipolosi. Ematasai Enkai. Tiaki aiteru taata, ore lewa likiata tenewuei, okulie lewa looponu, okulie loiuni, kitudung'o marufuku mekure
Hiyo vita ife, hiyo vita ife.
Nikidung'o tenkarna e Yesu. Entasho iltung'anak le Nkai.
Naomba tusimame tukamwombe Mungu. Mume wake,
Kila enkitok natii ormoruo ang',
mwanamke yeyote ambaye mume wake yuko nyumbani,
oloyawua ormoruo neshuko,
mume wake amekuja akarudi,
olatajeuo neitoki ormoruo aing'ua Enkai.
mume aliyeokoka akarudi nyuma,
Enitu eng'as ajeu ake iwenye.
ambaye hajaokoka kabisa,
Ingiraki Enkai amu nera ake siyie entoki nijo ina.
leo nenda kamlilie Mungu, maana hicho kitu kitaenda kuondoka.
Aima aishiraki Enkai.
Twende tukamlilie Mungu.
Eniwezekana yiolo tenkolong nabo nikipik Enkai sadaka e shukurani.
Ikiwezekana siku moja tuandae tumtolee Mungu vita.
Ore piata olarrabal limiyiolo iyie enaa kanyoo natii dukuya,
Ukipigana na vita ambayo hujui nini iko mbele,
niwosh ormuhuri te sadaka.
unapiga muhuri na kumshukuru Mungu pia.
Misisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Aitai sadaka miyiolo ajo ketaasa enaa itu eesai.
Mwambie Mungu nakushukuru, wewe umetenda hujatenda, mimi nakushukuru, maana naamini umetenda.
Amu enikitoki Enkai ewosho nemeton Enkai wesile ino.
Ukimtendea Mungu hawezi kukaa na deni yako.
Meton Enkai wesile ino.
Mungu hakai na deni yako.
Aitook ormuhuri te sadaka.
Pige muhuri kwa kumshukuru Mungu.
Tiaki Enkai ashe amu etajeuo ormoruo lai.
Mungu, nakwenda kukushukuru kwa sababu umenitendea.
Ashe amu etalakua nkera ainei oolewa.
Asante, maana unaenda kuokoa uzao wangu wa kiume.
Ashe amu etushuko lewa looshomoita tene.
Umewarudisha wanaume waliopigwa na vita wakarudi.
Ashe amu ishomo alo ashuku pookin.
Asante, maana unaenda kuwarudisha wote.
Ore tiatua sadaka enashe, nepuoi adol Enkai ekeper.
Na katika kumshukuru Mungu, Mungu ataenda kuonekana.
Emaape tiasaish.
Hebu twendeni tukaombe.
Mirrimira ajo kaja lootupukutuo tene.
Hebu waza ni wangapi wamepigwa wakaondoka.
Ira iyie ng'ae piitelekua tene.
Mwambie Mungu, Mungu, waza, nenda mbele za Bwana, endelea kuomba.
Imirrimira maape tinkeno nkonyek inyi. Inkeno nkonyek imirrimira Enkai.
Nenda kawaze mbele za Bwana, endelea kumwomba Mungu.
Inkeno nkonyek ino mirrimira Enkai.
Endelea kumwomba Mungu.
Eng'urai siyie ajo kaira iyie ng'ae.
Hebu mwambie Mungu, mimi ni nani?
Kumok ilootushukote siadi.
Wengi waliorudi nyuma, wengi waliomwacha Mungu,
Kumok ilootung'aitie Enkai. Kumok ilootalepuo tena
Enkerai Enkai. Uriabashataraba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, ninakomboa uzao wa wanaume, ninakomboa uzao wa wanaume, ninakomboa ndani ya kanisa, ninakomboa ndani ya kanisa, ninakomboa ndani ya kanisa, ninakomboa ndani ya kanisa, ninakomboa uzao wa kiume, ninakomboa Bwana, ninakomboa mfalme, ninakomboa Bwana, ninakomboa baba yangu, ninakomboa mfalme wa amani,